Former Deputy President Rigathi Gachagua has intensified his criticism of the Kenya Kwanza administration, raising concerns over insecurity, alleged goon violence, and what he described as worrying deterioration of political stability. Gachagua has also stepped up his political attacks on Deputy President Kithure Kindiki as both figures position themselves within the wider Mount Kenya contest ahead of the 2027 general elections.
Hapo Kikuyu Police Station is a scene of crime. Hiyo police station ndio inapangiwa mauaji yote Kenya. Mambo yote wale askari wanaua watu wako hapo, wanalindwa na Chief Inspector Mulwa, na yeye analindwa na Kimani Ichung'wah, ndio anamdefend asitolewe hapo. Sasa wale askari wa kukodishwa kuua watu wako hapo. Wewe rais, hata kama umeharibu uchumi, umeharibu afya, umeharibu masomo, hii maneno ya kuambia polisi waue watu wa Kenya, Gen Z uliua, wale walibaki ulisema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa umetengeneza kikosi ati mtu akikosana na mtu mwingine anaenda analipa polisi wanaua yeye. Sasa what kind of a country are we having as Kenya? Nimeona huyu Kindiki akisema, "Oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu. Tulikosana tu alipotoka akaniambia nitoke." Sasa Riggy G alitoka, si wewe ulimtoa? Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe ilikuwa imeisha, haijaisha? Wewe ulitumiwa na Ruto kurudisha pombe kuua watu wetu, na alikuwa tu Ruto hataki hii jamii yetu hapa. Mchungaji, umesema mzuri, you have burden over 300. Zile ripoti mimi napata, mimi saa ingine silali.